Yanga inashuka dimbani ugenini leo dhidi ya Real Bamako, lakini wenyeji walipanga kitu fulani cha kuharibia utulivu. Lakini fasta fasta kipa Djigui Diara akajivika mabomu na kuibeba Yanga kwa kuzipangua hujuma zote akitumia uwenyeji wake nchini humo. Iko hivi, Real Bamako iliipa Yanga uwanja wa nyasi bandia kufanyia mazoezi ya siku mbili kabla ya jana kufanyia mazoezi yao uwanja wa ambao utapigwa mchezo huo. Makocha wa Yanga walishtukia kitu kuwa uwanja huo ungewaathiri wachezaji wao, hasa baada ya kujua uwanja wa Machi 26 utakaotumika kwenye mchezo ni wa nyasi za kawaida. Diara ambaye ni raia wa nchi hiyo kama ilivyo kwa beki Mamadou Doumbia akapiga simu moja tu kwa mabosi wa klabu yake ya zamani ya Stade Malien, kisha akawaruhusu Yanga kwenda kutumia uwanja wao wa mazoezi ambao una nyasi za kawaida. Haikuishia hapo tu, Yanga ikapata na mashabiki zaidi ambao waliibuka kwa wingi kumsalimia Diara ambaye amekuwa na mafanikio zaidi tangu atue timu hiyo. Yanga ilipotua uwanja wa ndege tu, mapokezi ya kipa huyo yalikuwa ya kuvutia kwa kila shabiki kumsaka na kumshangilia kila walipomuona. Tuambie ni yapi maoni yako hapo kwenye bio comments, na hii ni Mwananchi Digital. Stori hizi pia zinapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Usiache kujichukulia nafasi yako kila linapoingia mtaani kupata hizi pamoja na nyingine nyingi na kabambe zaidi.